Nashukuru sana Mama Esther Nasua na ndugu yangu Mfinanga. Nadhani sisi kama wazazi na walezi ambao tumelelewa kutoka Afrika na tuko kwenye hizi nchi za magharibi, kuna umuhimu wa kuweza kuwa na ile cultural understanding and sensitivity, kuweza kuelewa mila ya mahali papya tulipo na kuweza kuwa na hiyo sensitivity ya kujua pamoja kwamba nimetoka kule, hapa sipo pale nilipolelewa, kwa hivyo yanayoendelea ni tofauti. Lakini pia tuweze kujenga hali ya mawasiliano na majadiliano, communication na dialogue, kwa sababu mara nyingine kama ulivyotoa mifano kwamba kijana anaweza akazungumza jambo fulani kwa mtazamo wa hii culture, alafu mimi nikatafsiri kwa mtazamo wa kule nilipotoka, tayari kunakuwa na mgongano. Kwa hivyo sisi kama wazazi na walezi tunahitaji kweli kusikiliza na kuwafundisha vijana wetu pia kutusikiliza. Kwa hivyo lazima kuwa na hiyo mutual communication na dialogue, mazungumzo na kuelimishana kwamba nini kinatakiwa kwenda wapi. Lakini tunarudi pale kwamba kila culture, haijalishi ni ya huku ama ni ya kule nyumbani, sisi tusisitizie zile principles, kanuni za maisha. Kuna kanuni ambazo, kwa sababu pasipokuwa na kanuni hakuna uhuru. Yeah. Kwa sababu watu wengine wanadhania kuwa huru ni kutokuwa na kanuni ama kutokuwa na sheria, lakini uhuru wa kweli ni kuwa na kanuni. Kwa mfano, ili treni iweze kufika kule inapotakiwa kwenda, lazima ifuate kanuni ya kukaa kwenye reli. Treni haiwezi kuamua kwamba sasa mimi niko huru, naweza nikapita tu popote, itaanguka, itaharibika. Lakini ili treni iendelee kuwa huru, ni lazima ibaki kwenye reli ili ifike kule inapotakiwa kufika. Vile vile na watoto wetu na vijana wetu lazima tuwaekee reli. Hatutalazimisha mila na desturi kama zilivyokuwa kule nyumbani, lakini tutaendelea kufundisha principles kwa wale ambao ni Wakristo ama watu wa dini mbalimbali, kuwa na principle. Kwa mfano, kwa sisi ambao ni Wakristo tumesema kuna kwa mfano zile amri 10 za Mungu, zile ni principles za maisha. Amri ya kwanza hadi ya 4, namna gani unahusiana na Mungu. Amri ya 5 na kwenda chini, namna gani unahusiana na wanadamu, wazazi, walezi, mazingira yako. Zile ni kanuni za msingi. Sasa hatuwezi kusema tuko kwenye agano jipya kwa hivyo unaacha hizo principle. Hapana. Ndio maana hata yule mtu tajiri alipomfuata Yesu akamwambia nifanye nini ni urithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia umezifuata zile kanuni, kuna zile principles. Kwa hivyo na sisi kama wazazi na walezi lazima tuwawekee reli, kwa sababu pia tusipoweka reli watoto wetu wataharibika. Lazima pawepo na principle kwamba katika familia, katika maisha ili ufanikiwe, there's nothing for free. That's a principle. You want it, you have to work for it. Unataka kitu fulani, lazima ukitolee jasho, lazima ukifanyie kazi. Mungu habariki watu wazembe, habariki wavivu. Kwa hivyo hizo ni principle lazima tuwajengee vijana wetu, kuwaheshimu baba na mama, haijalishi ni kwa culture gani, lakini hiyo ni principle. Kwa hivyo ni lazima tusisitizie principle. Na katika kusisitizia hizi principle, na sisi wenyewe pia lazima tuishi ile exemplary life, maisha ya mfano, ili watoto wetu wanapotutazama watake kuwa kama sisi kwa namna nzuri. Okay? Kwa hivyo pamoja na kwamba tunajitahidi kuwabadilisha, na sisi Mungu atusaidie. Sasa tunapofika hapo ndio pale tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa sababu mara nyingine kama mzazi ama mlezi unaweza ukafanya kila kitu very right, lakini still watoto wakapotoka, kwa sababu shetani yuko kwenye kazi ya kuharibu vizazi. Anajua akiwaharibu watoto wako amewaharibu wajukuu wako. Kwa hivyo tujue tuko kwenye vita, na sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu ambao pia kuna influence mbaya ya kishetani ambayo inajaribu kwanza kuvunja ile nuclear family, kuanza kuredefine ndoa. Kwa mfano hizo pressure zote, namna gani tunawalinda watoto wetu?
Namna gani tunawasaidia watoto wetu kujikubali. Kama wewe ni mweusi, haina maana huna value kama mweupe. Hiyo ni principle kwamba mwanangu, haijalishi uko kwa sura gani, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Value yourself, love yourself, jiamini. Tukishawajengea hiyo ni principle. Haijalishi uko kwenye mazingira ya weupe ama weusi, ukiwa na principles utajisimamia na utatoboa tu. Lakini wakiwa hawana principle watabakia kuwa victims, watayumbishwa huku na kule na kule. Kwa hivyo mimi naungana na ninyi wenzangu na wazazi na walezi wenzangu, ni kweli kuna changamoto kulea watoto kwenye haya mazingira, lakini tusimamie na tufundishe kwa upendo na kwa uvumilivu kanuni za kimaisha. Na mwisho tunahitaji msaada wa Mungu kwa kweli, kwa maana kulea watoto inahitaji Mungu atusaidie. Yeah.
Amen. Karibu Kaka Mfinanga, kama una neno lolote la mwisho kabla hatujafunga.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki, na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo tumepata na kuweza kuzungumza wote watatu hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya